Habari zenu Tanzania. Sijui naanzia wapi. Ndugu zangu, hamtokaa mpate nafasi ya kukomboa nchi yenu kama safari hii, kama kipindi hiki. Ninavyowaambia hivi, mnajua habari hizi nyingi ambazo nazileta za jeshini zinatoka huko huko. Zile picha nilizoposti jana, unaambiwa kimenuka jeshini, wanajeshi. Mnaona habari ambayo nimeweka leo kuhusu mabasi, nimewatajia mpaka unit, yani kundi unit ambao inatembea ndani ya zile basi, ndio mjue habari zinapotoka. Yaani hivi kimenuka. Sasa ni hivi, mnaambiwa huyo Mkunda wanajeshi wenyewe hawamkubali. Yani wanajeshi wenyewe hawamkubali huyo Mkunda, huyo mama. Yani mnaona nyinyi wananchi jinsi hamumtaki, wanajeshi wenyewe ndio hawamtaki huyo mama hivyo hivyo. Wanajeshi wananifuata, yani zile especially baada ya kuposti zile picha za mkuu wa usalama taifa na mavitu yale ndani, baada ya kuposti ufisadi wao wanaofanya, alafu jana nilipoposti wanajeshi wanasukuma matoroli ya Waarabu, wanachukua hongo ya masaa, yani wamechukia, wamechukia. Wananiambia, wameniambia Mange, yani huyo mmoja ndo kanichekesha, kaambia waambie Watanzania waache usenge. Wananiambia Mange, waambie waingie barabarani, hakuna wa kuzuia, hayupo wa kuzuia, labda huyo mama amlete Mkunda mwenyewe aingie pale. Wananiambia Mange, hakuna mwanajeshi wa kupiga risasi wa Tanzania, hayupo. Hakuna mwanajeshi wa kupiga risasi wa Tanzania, hayupo huyo mwanajeshi. Tatizo ni wakitoka wachache, hapo lazima tudhibiti, piga ua. Lakini waambie watoke wengi, hakuna wa kufanya kitu, hayupo. Jeshi la polisi, yani zile picha za ndani ya nyumba ya Mombo, ule utajiri, mama mama mama, imeharibu kote kote. Hivi content nilizoposti, mambo niliyoposti wiki hii yameharibu. Tayari walikuwa hawamtaki huyu mama, jeshi la polisi jeshini walikuwa hawamtaki. Sasa wanajeshi walichoniambia sasa hivi ni kwamba mwaka jana huyu mama na huyu Mkunda, kwa sababu walikuwa na hii plan yao hii ya kuliteka jeshi, huyu mama aliongeza mishahara mwaka jana, umeniambia mwezi wa 7 hivi, aliongeza mishahara mikubwa kwa ajili ya wakuu wa vikosi, na wenye taaluma. Unaona, hakuwaongezea hawa vyuo vya chini, hawa ma private sijui ni nini, hakuwapa. Mwaka huu mwanzoni yeye na Mkunda wakaongezea hawa wa chini sasa, hawa kwa sababu ndio wanawahitaji hawa kufanya ujinga kwenye ile kutishia wananchi, kwa nini hao ndio wanaohitaji hawa, unaona? Kwa hiyo akaongezea, lakini viela mbuzi akaongezea hawa, unaona? Unaambiwa huko jeshini hawamtaki huyo mama, lakini Mkunda ndo katekwa na huyo mama kwa ajili ya mali na utajiri. Mnaambiwa mama anamwagia huyo Mkunda hela, hamjapata kuona zaidi ya usalama taifa. Lakini unaambiwa wanajeshi wamemind jeshi lao kuchafuliwa hivi na Mkunda, ndio maana wanaleta vitu. Mnakumbuka zile video za last week ambapo CCM walipoenda kusomba wanajeshi kambi ya Dodoma ile, nikaposti, ndio mjue habari zinapotoka. Hawapendi Mkunda anavyoliharibu jeshi lao, lakini wafanyaje? Na yeye ndio mkuu wa jeshi. Alafu mnaambiwa huyu mama alimscout Huyu Mkunda mnaambiwa hakudeserve hiki cheo, lakini huyu mama alishapanga naye kwa sababu ashamuona fisadi mwenzie, ataenda kumfanyia hizi kazi. Unaona? Kingine nimeambiwa inakuja kampeni ya wasanii. Wasanii wanakuja na kampeni, wameshalipwa kampeni ya kuambieni hakuna kuandamana, msiandamane, si ushenzi, ushenzi, si ushenzi gani, lakini wanakuja na kampeni kama hiyo. Wapotezeni wanajeshi. Wamenisisitizia Mange, waambie Watanzania waingie barabarani, waambie wengi, hata kama sio wote, wananiambia hata kama sio wote, lakini wengi waingie wengi, hatuzuii. Labda wewe mama amlete Mkunda, amlete na IGP waje kuzuia wenyewe. Ananiambia hakuna polisi wa kukaa pale kupiga risasi wananchi wote, yani kupiga risasi wananchi hayupo. Hakuna mwanajeshi wa kupiga risasi wananchi hayupo, lakini wakija wachache it's a problem. Ndugu zangu wa Tanzania, hii nafasi, hii bahati hamtokuja kuipata tena, kwamba jeshi la polisi, kwamba wale mapolisi wa chini hawamtaki rais kama jinsi nyinyi wananchi hamumtaki, na jeshi la wananchi, wale wanajeshi wa chini hawamtaki mkuu wao wa jeshi, hawampendi. Yani tofauti na yule mkuu wa jeshi aliotoka, yule wanajeshi wenyewe kwa wanampenda, huyo sasa hivi hawampendi, hawamkubali wanajeshi wa chini. Kwa hiyo this is your chance. Yani msipoteke hii chance, hamtokaa tena kupata nafasi ambayo kuna mkuu wa jeshi hakubaliki na wanajeshi wake, rais hakubaliki na wanajeshi, rais hakubaliki na polisi. This is your chance. Jamani, tukachukue hii nchi. Tukachukue hii nchi tarehe 29 Oktoba, Oktoba tunatoka. Hey! Alafu.